Bahati yuko hapa.
La kwanza kabisa Mrs. Kaena, Mrs. Inspector, yeye kwanza sio mtu wa kamera sana, we unamjua ni mtu wa haiba haibu sana, yani sio mzungumzaji pia. Lakini la pili ana support 100% kuja naye hadi hapa, lakini yeye ameenda kufanya shughuli zingine. Unajua kuna biashara zetu anasimamia. Zamani alikuwa mwajiriwa kwenye kampuni fulani, sitaki kuimention, lakini aliamua kuresign, kustaafu, akasema baba nasi saizi nataka kujiajiri, niongezee nguvu mimi na cha kwangu hichi. Basi na mimi nikatia mzigo pale na biashara zake zinaenda kabisa. Kwa hiyo yeye na baraka zake zote. Jibu la kwanza ambalo unasema kwa nini mpaka leo miaka 25 saizi, 25 kwenye ndoa. Ni kubeba tu madhaifu. Yeye alikubali kubeba udhaifu wangu na mimi nikabeba udhaifu wake, maisha yanaenda. Yaani akatambua huyu mtu yuko kwenye karia ya aina gani, huyu anafanya mziki, anakutana na watu wangapi. Mwanzoni kidogo nilikuwa kila nikimkuta sebleni nakuta machozi yanamlengalenga, mara analia na nini. Baadaye akaja akazoea hali, akasema huyu ni musician, anawasiliana na watu wengi kama marafiki. Basi akaachana na hizo SMS kwenye simu zangu, maisha yakaenda. Ndio hiyo weakness yake, udhaifu wangu akaubeba na mimi nikabeba udhaifu wake. Ndio maana leo tunadumu, tuna watoto wanne, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu yetu peke yetu, lakini na baraka za Mwenyezi Mungu pia.
Gari unaotembelea ni gari aina gani?
Na Mazda CX-5
Ambayo umeinunua bei gani? Kama milioni 40.
milioni 40. Yeah.
Okay, na hiyo ni kujichanga tu binafsi.
Mimi mwenyewe kwa sababu nyuma ya pazia wewe unioni, lakini nafanya shows. Unajua watu hawajui kama legends wanafanya shows. Kwa hiyo ukiamua kujinyima ukasema bwana mipango tu kuchanga karata, kwa sababu investment zangu si, na mgahawa nishawahi kukualika Vidox, Asali wa Moyo. Lakini pia kama itoshi, tuna karonji ketu ambacho tunakutana na wadau wa Temeke kina Nature nani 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 kapo pia. Lakini kuna ufugaji. Bwana mdogo alini inspire sana kwa sababu yeye ni anapenda sana mifugo. Kwa hiyo mwanzo mwanzo alikuwa ameanza yeye mwenyewe, baba nipe kiasi fulani, anaenda ameanza nini, tukaona kuna kitu fulani hapa ana prove anaweza kufuga kuku wale wanaita koroila ambao wana wa India ambao wana asili ya kienyeji. Basi tukaenda naye tukafanya investment kubwa, tukatafuta mtu wa kusimamia. Utafika siku moja Kongowe Vicheji pale utaona mambo yanaenda. Kwa hiyo ukichukua hapa kidogo hapa kidogo hapa kidogo na zile za kutoka nje ya mkoa Dar es Salaam, unajiminya kidogo, unafanya mambo. Wabongo wanahitaji kuona, manake wanatuzungumza vibaya, na sisi tunataka tuonyeshe sura mpya kama hatujachoka kihivyo. Tunaweza na sisi kwenda sawa na wenye ma Discovery 6 yao.
Safi. Hatucompare, lakini kucompare sio mbaya.
Yeah.
Umesema huko sasa hivi kwenye muziki. Net worth ya Babu Inspector Haruni akiangalia na vijana ambao wako kwenye muziki sasa hivi, anaweza kusema mimi hata wale licha kwamba nimewazidi umri, nimewazidi muziki, ila kwenye kipato pia tunaweza tukawa tuko level sawa.
Kwanza unajua mi nawapenda wadogo zangu, sishindani nao na wananipa challenge naposikia dogo kafanya hivi kafanya hivi. Nasikiliza mi nyimbo za aina zote kwa sababu mimi sichagui. Lakini sipendelei kuweka wazi kwenye benki account yangu na shilingi ngapi, ila chini ya jua yanazungumzwa mengi. Sometimes kabla ya CX-5 nishawahi kumiliki gari nyingi tu ambazo watu walikuwa hawajui, lakini wale wa karibu wanajua. Nilikuwa kuna Nissan Tiida new model, nilikuwa na Isuzu Trooper, zina thamani ya juu tu, lakini mimi sio mtu wa show off, na ndio maana hata hii kiki watu wengi walikuwa wanasema kiki, lakini wengine wana trust me na wanaojua inside wanajua yule jamaa sio vitu vyake, kwa sababu mimi kama sina usafiri, baada ya kuuza Trooper nikawa na Nissan Tiida, baada ya kuuza mimi napanda public transport, nilishajizoesha hivyo na watu wanajua kule Mbagala.
Panda daladala vizuri.
Ukiingia kwenye comments zangu Instagram wananiambia vipi mwanetu siku hizi bwana, mbona hatukuoni? Naambia nitapaki Mazda CX-5 utapanda daladala kama kawaida. Na wakati mwingine daladala za kuja makumbusho, kuna washikaji wananijua, akiniona tu bwana mpe siti wewe, mpe siti hivyo. Kwa hiyo nimejichagulia maisha hayo. Kila mtu anachagua lifestyle yake. Mimi ni mzee wa kujichanganya.
Unalipa nauli vizuri,
Vizuri tu, lakini sometimes sana kausha bwana, kausha dada za Gongo la Mboto zile. Nikienda kwa bi mkubwa Kisarawe kule Huyu anajua dogo.
Gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni gari gani?
Bana usilipe.
Na ulilipia cash na ulitoa shilingi ngapi?
Ilikuwa Subaru, nakumbuka Subaru ya ile niliagiza mpaka inafika hapa. Unajua mimi mtu wa vehicle mechanics engineer for the professional kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo mzee ndo aliniingiza huko, lakini sasa nikatoka huko niko huku, naona huku na kumudu zaidi kwenye music. So ilikuwa Subaru. Subaru Saruni Regency.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2007 kitu ya rangi ya green ambayo ilikuwa mpaka naagiza mpaka inafika hapa kwa kipindi kile ilikuwa milioni 12, ambayo labda tukiconvert hiyo hela kwa sasa hivi inaweza ikafika labda milioni 22 kwa sababu ya value ya hela, jinsi mabadiliko ya mambo yanavyoenda.
Okay. Na toka umekuwa huja kufanyaga field hata mara moja hiyo taaluma yako ya ufundi wa magari?
Nilikuwa nafanya, lakini wakati nafanya mzee aliona kabisa mimi sivutiwi na hivyo vitu, kwa sababu mimi kaka yangu ndo amebezi huko, anaitwa Busoro Kaena, Haji Kaena, wao ni wamebezi huko, ndo fani yao. Na ukienda Temeke kwenye magereji mengi sana wanajua mimi professional. Kwa hiyo nikienda pale na video ukipeleka gari yako na mimi nikipeleka inakuwa tofauti kidogo kwenye charges. Yeah.
Safi. Na gari ya ndoto yako ni gari gani ambayo hiyo ukipata mkwanja wa maana zaidi unaimiliki?
Okay. Yeah. Unajua hamna mtu asiyependa kitu kizuri. Na katika ndoto zangu tu mimi napenda kitu ambacho naona kiko very comfortable. Na kila siku model zinatoka mpya. Leo imetoka hii Range new model, kesho itatoka hii, itatoka hii. Kwa hiyo nikisema ni target moja kwa moja, kwa sababu vyuma navijua, huwaga nasubiri kuna kitu gani kimetoka sokoni ambacho kinabamba, kwenye fuel kiko vizuri, basi ni humo naishi humo. Yeah.
Wewe ni gari aina yote tu kali
Yeah, gari yote kali.
na unakuwaga na washauri wako labda hivi wanakushauri kwenye
Yes. Sema washauri wangu wengi siwezi kuwa mention hapa. Yaani ni watu ambao kidogo siwezi kuwataja. Lakini washauri nao